Wanatia ladha, wanamtoa, wanamweka kwenye friji, tunakula ule mchuzi peke yake.
Mama, chuma kina yeye yake. Yule
Oya. Chuma ina yaya ile. Bila dereva mtu kabjadi afu yule. Chuma inaondoka hiyo na haina mtu ndani.
We. We. Sikia Chandimu. Nataka nikuulize swali moja. Hivi tulivyokuwa pale tunaongea, hakuna mtu yote ambaye ameingia kwenye gari akaondoka nayo?
Unajua bosi, kusema cha ukweli kweli kuna muda hizi akili zangu zinakuwa kama haziko sawa. Yaani kuna muda nakuwa napoteza control, lakini kwa kumbukumbu zangu sidhani kama kuna mtu yoyote yule ambaye sisi kipindi tiko pale nilimuona ameingia kule ndani. Kwa kweli sijaona.
Mimi niseme kitu, kwa sababu hata kama mtu ambaye ameiba, basi mtu ambaye anatufahamu. Ametuona sisi tumechanganyikiwa, ameingia kwenye gari, ameanza kuondoka nayo. Kwa sababu hakuna mwizi ambaye anaweza kaiba gari, alafu mnakwenda pembeni mnakuta gari imesimama.
Haisimamishi.
Mnaifuata anatoa gari. Ni mtu anatuchezea michezo ambaye anatufahamu.
Hii ni michezo, hii ni michezo kwa sababu unajua hii ni michezo. Kama angekuwa yule mtu sisi ni mwizi, angekuwa kashaondoka. Alafu hivi anavyoendelea kutusungurusha. Kimfano mimi nina ugonjwa unaitwa mshae, yaani nikiumwa na njaa sana nazimia. Hapo mle unavyozidi kwenda nitazimia. Hii ni michezo.
Huyu lengo lake itakuwa sio kuiba, ni utani tu.
Sio mwizi. Ingekuwa mwizi asingesimama hapa. Sasa lakini hajui sisi tuko katika hali gani.
Hatuna uhakika kwamba ni kweli ni mwizi kweli au ndo utani. Na inaweza tukasema sio mwizi, kumbe ndo mwizi hivyo anatuibia.
Sasa mwizi hawezi kufanya michezo kama hii. Yaani mwizi kama ni mwizi basi haiko serious na kazi yake ya wizi.
Halafu bosi bwana, mimi nina tatizo.
Jamani.
Gari hiyo. Gari hiyo.
Jamani.
Sasa anarudi tena, arudi reverse.
Bwana hapana bwana, wewe bwana.
Hebu twende wewe.
Bosi, Waswahili wana kauli yao, wanasema kwamba kila kitu kinaweza kikawa na mbwembwe, lakini haja kubwa haijawahi kuwa na mbwembwe, kwa sababu ukisema ulete mbwembwe kwenye haja kubwa, mzigo unauacha pembeni.
Yaani unataka kumaanisha nini? Hebu twende kwenye point.
Hizi tunazoleta sawa. Sasa hapa ninamaanisha nini kuongea hivi? Namaanisha hizi tunazozifanya hapa ni kama mbwembwe. Njia ipo rahisi sana, kwa sababu hii kesi imesimama kama kesi ya jinai. Kwa nini sisi tusitoke hapa mguu mosi mguu pili mpaka kituo chochote cha polisi tikasema kwamba sisi tumeibiwa gari yetu?
Okay. Ukishafika kituo cha polisi, oh, wana maswali yao wanakuuliza, haya gari imeibiwa katika mazingira gani?
Asante.
Ni nani ameiba gari?
Thank you for your question. Tukifika pale kituo cha polisi, mbona vitu vingine vitu rahisi? Yaani ni sawasawa tunaulizia naniliu ya mbuzi iko wapi, akati mkia unaonekana unapeperuka peperuka kufukuza nzi. Tukifika pale sisi kituo cha polisi tuko 1 2 3 4. Ni jambo rahisi tu hilo, kama kumsukuma mlevi. Tukifika tu pale tunaambia bwana, maafande wa polisi kutoka, sisi ni watu kutoka sehemu fulani. Tulikuwa tumekaa zetu sehemu tumetulia, tumerelax. Umeona? Hapo tunawadanganya. Sio kama hatujui kinachoendelea, lakini tunawadanganya tulikuwa tumerelax. Tulikuwa tumerelax. Umeona? Tukaona tu gari yetu waya. Kuna mtu kaja kaiba.
Aliiba ni nani gari?
Kitu kiko wazi. Tunawaambia kwamba ni mjomba yake Boshole, yani ni Uncle Jani.
Wewe Chandimu, wewe unajiheshimu kweli wewe? Wewe umemshuhudia mjomba wangu mimi anapanda kwenye gari? Au anaingia kwenye ile gari anaitoa, umemshuhudia?
Hilo nalo neno.
Yaani hujamshuhudia mtu anaingia kwenye gari sasa hivi unamwambia mjomba wangu. Yaani kila kitu mnamsakizia mjomba wangu. Kila kitu mnamsakizia mjomba wangu. Inawezekana nuksi zenu nyinyi wenyewe. Anaonekana mjomba wangu mimi mbaya.
No, relax.
Kwa basi kama mjomba wangu mimi mbaya, basi na mimi mwenyewe mbaya.
Hebu nisikilize.
Tumeiba gari yenu, si ndio?
Nikwambie tu mke wangu, wala usipaniki. Kuna vitu vingine vya msingi na vingine havina msingi. Niseme tu ukweli kwamba mjomba wako ni mshenzi. Hakuna mtu ambaye hajui kwamba anachosumbua sisi ni mjomba wako. Na sio kama labda ni mwizi, lakini anataka kutusumbua tu.
Ha, chuma hii.
Umeona? Jamani, nasikia tusimkimbize.
Eh.
Yule twende taratibu. Najua ile gari itaisha mafuta, tutaikuta sehemu. Twendeni.
Sasa haya mafuta ataisha saa ngapi?
Iko full tank ile pale.
Ha.
Yakiisha tutakuta yule ana uwezo kutia mafuta, ana hela.
Eh.
Twendeni. Tusikimbie. Come on. Jamani, come on, kisema come on. Twende kwa wakati mmoja, tukimbie kwa wakati mmoja. Sio mnanielewa? Tukimbie kwa wakati mmoja. Hapa ndo nachanganyikiwa kama sijui kama gari imekwenda huku au imerudi hivi. Mungu wangu.
Sasa jamani, hivi tutazurura hivi mpaka saa ngapi? Maana kama kuzurura tushazurura sana. Mimi sasa nimechoka na karibia kukata tamaa. Yaani nimechoka kabisa.
Mke wangu, nisikilize. Tutapumzika endapo tutapata gari. Sawa? Hata mimi mwenyewe tunavyozura hivi mimi naua blandi. Mimi unajua na biashara zangu kubwa tu. Unavyofikiria kwamba watu wakiniona hivi, sasa tunaona kama nimechanganyikiwa. Sasa nipiga picha tu kwenye mitandao nimechanganyikiwa. Lakini kitu gani tunachokipitia mimi na wewe ndio tunajua. Tutafute gari. Tukishapata gari letu tutapumzika. Wala msiofu.
Mume wangu, mimi nina wazo.
Ehe, bora dada ilo wazo uliseme. Jamani, mimi nilikuwa naomba tu mnipe ile 15,000 yangu, mimi niwahi treni la SGR. Chapu tu mimi hapo saa 10 nishafika nyumbani. Naombeni jamani, mwili huu nikisema nihangaike na hizi jogging zenu za ovyo ovyo, mimi si nitabaki mifupa.
Wewe nyamaza. Nishakwambia mara ngapi hapa kwamba mimi nikiwa naongea na mke wangu mambo ya maana wewe usiingilie kati. Eh? Kwa nini unapenda kujambia mboga wewe? Wewe una akili wewe? Sitaki tena usikie kauli zako hizo. Sawa? Niwaambie kitu kimoja. Kwamba hapa tukishalipata gari, kila kitu kitakwenda sawa. Tutakwenda kupumzika. Kuna sehemu kabisa mimi ninayo, tunakwenda kupumzika hapo, ni kama paradise. Kila mtu atasahau shida zake zote zilizopitia. Sio, umeelewa hapo? Chandimu, umeelewa mdogo wangu?
Ah, nimekuelewa, lakini unajua hapo madam kuna mada alitaka iongee. Hiyo mada naona ni ya umuhimu na ina faida.
Ipi?
Kwa sababu hata mimi mwenyewe pia hivi mnavyoendelea kuning'ang'ania, mimi sio mtoto wenu bosi, wala hamjanizaa. Mimi mmeniajiri tu. Eh? Lakini mnavyoendelea kuning'ang'ania hivi, nauli hapa mpaka Mbagala ni shilingi 1000 tu. Mngenipa mimi hela yangu ningeondoka, kwa sababu hata nyinyi kipindi mnafunga ndoa mlikubaliana mtakuwa kwenye shida pamoja na raha. Sasa nyinyi wenzangu raha mlishakula.
Sawa.
Sasa hivi mnapitia shida zenu, niacheni basi mimi na huyu kisoseji tiondoke.
Nasemaje? Hata wakati tunafunga ndoa hatukuwa peke yetu, kulikuwa na watu wengi. Sawa eh? Walikula na kunywa. Kwa hiyo nyinyi mtakuwa sehemu yake. Hebu relax kwanza. Kama ndagani unakuwa bwegewege wewe? Wewe kama ndagani wewe?
So bwege.
Eh? Wewe hujaona picha la Predator ile?
Meliona.
Mniga analiwa na nani?
Mamba.
Haya, tunaondoka vipi hapa?
Ah, yani hapa lazima sasa, hapa mimi kuna mpango nimeupata.
Pango upi?
Tikisema tukimbie hivi kama wewe watu watatutoa akili. Alafu wewe ni bosi. Unajishusha blandi.
Una kitu.
Cha kufanya hapa tujifanye kama vile tunakimbia jogging.
Ehe.
Jogging club.
Aha.
Kwa hiyo hapa mimi nitakuwa tunakimbia huko naimbisha nyimbo.
Wewe nyimbo hizo unazo?
Eh?
Hebu imbisha.
Nikisema kweyo kweyo kishingo huyo, ana maringo huyo, kweyo kweyo.
Kishingo huyo, ana mlingo huyo.
Hi, ana maringo huyo, kweyo kweyo kishingo huyo.
Twende! Kishingo huyo, hiyo enda mlingo huyo.
Aya, ana maringo huyo, kweyo kweyo kishingo huyo, ana maringo huyo.
Twende! Kishingo huyo. Atarudi huko.
Samofi.
Naam, Mama Jumi. Vipi umerudi Canada?
Na wiki niko Tanzania sasa hivi.
Wow.
Ndio. Mbona mnakimbia?
Wewe umesimama hapo, unaona gari yangu imepita?
Sijaiona gari yako inapita hapa Samofi.
Yaani Mama Ajumi, subiri nikwambie kitu kimoja. Unajua sisi hapa tumeamua tuanzishe programu ya mazoezi kwa sababu huyo bosi wetu siku hizi anakula sana vitu vya kolesto, yani mafuta. Nimwambie kama unakunywa na pombe bia.
Mtume Muhammad.
Sawa. Yaani anakuja sana vitu vya mafuta, kwa hiyo mwili wake unazidi kuexpand kuwa bonge, na ndio maana sisi tumeamua tufanye mazoezi. Hii inaitwa Samofi Jogging Club.
Mbio hizo na moka.
Kashtuka. Yaani hizi moka ni kwa sababu tu si bosi. Kwa hiyo kama ni bosi lazima awe na kitu cha kumuonyesha kama yeye ni bosi. Bwana tupo kwenye mazoezi.
Weka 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 nini?
Haya tunaondoka, haya twende tunaondoka, haya tunaondoka.
Weka.
Mama Jimina naogopa Tanzania ndio hivi, Samofi kashachanganyikiwa na moka.
Okay. Nikwambieni kitu kwamba huyu mtu ni mtu ambaye bado anatufahamu. Lakini anachokifanya huyu mtu sawa sawa na yule ndege tausi.
Tausi.
Tausi?
Yes, unajua tausi? Tausi ana tabia moja kwamba ukimfuata ukamtisha we, yeye anatanua manyoya yake. Kila sehemu manyoya anasimama, nia yake ni kuonesha urembo wake. Lakini anasahau kwamba huku nyuma anapacha wazi. Sasa sio mzuri michezo hii kwa masera. Ndio huyu anachokifanya. Lakini ni mazingaombwe yana mwisho.
Mazingaombwe?
Mazingaombwe.
Ndio, ni mazingaombwe. Mbona mtu?